Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya. Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, kabla ya yote nipongeze taarifa zote za kamati tatu na niwapongeze wajumbe kwa namna ambavyo walijitoa kuchakata na kujadili kwa kina taarifa hizi. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wetu kama muhimili wa Bunge, kuna sehemu pekee ambayo sisi tumepewa hiyo neema ya kuisimamia serikali. Mheshimiwa Spika, kama kuna eneo taifa letu linapata hasara na kupoteza fedha ni eneo la mikataba. Na mimi nitajikita eneo hilo la mikataba. Mheshimiwa Spika, wakati tunajadili hapa taarifa iliyopita ya kamati yetu ya PAC, nilijadili kuhusu mkataba ambao ulikuwa unahusiana na NFRA wa ujenzi wa vihenge. Lakini mpaka leo nazungumza hakuna kitu kimefanyika. Kwa namna nyingine alizungumza Mheshimiwa Getele hapa kwamba tunamwambia nani, unaweza usimuelewe. Lakini kama tunazungumza tunaleta taarifa kama kamati ya bunge ili bunge lipitishe na bunge likapitisha, tunakuja kutoa taarifa kwa mara nyingine, jambo lile halijatekelezwa. Inatia uchungu wakati mwingine, Mheshimiwa Spika. Na yule mtu mkandarasi hatujui anafikiri nini mpaka leo, lakini wakati wabunge wanajadili yale matrekta mabovu, ndio huyo huyo msumbufu mkandarasi ambaye hakuna maamuzi yote yamefanyika mpaka leo. Mheshimiwa Spika, wakati nazungumzia swala la mikataba nilikuwa najiuliza maswali machache sana. Kwa nini tunaingia mikataba mibovu? Je, nchi yetu ina shida ya wanasheria? Je, ni kweli nchi yetu imeshindwa kuwashirikisha kikamilifu wanasheria wetu washauri vizuri tunapoingia mikataba? Ni kweli wanasheria wanapitia hiyo mikataba kabla hatujaingia kwenye hiyo mikataba? Na ni kweli wanatoa ushauri wa kina? Na je, huo ushauri ni kweli wizara inazingatia? Mheshimiwa Spika, ukianza kutazama hasara hizo ambazo sisi tunazipata kama taifa kupitia mikataba, utapata maswali mengi ambayo hayana majibu. Aidha, wanasheria wetu wanatumika kuhujumu nchi yetu, kwamba wanajua kwamba mkataba huu tumwambie yule mtu apite uchochoro huu ambao anaweza kutokea. Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano tu wa vitu vichache kwa sababu ni vitu vingi ambavyo tunapata hasara kama taifa. Ukitazama shirika letu la umeme TANESCO na Wasimbion namna walivyoingia huu mkataba na hasara ambayo tumeipata kama taifa ya malipo ya dola za Kimarekani milioni 153.43. Mheshimiwa Spika, ni huzuni na inaumiza sana. Yaani wameshaingia mkataba, umeanza kutekelezeka, wanafika katikati wanagundua kuna makosa, wanaamua sasa kwamba ngoja tujiondoe kwenye huo mkataba. Na hawajui madhara ambayo yanaweza kutokea baada ya wao kujiondoa. Ndio hapo ninaposema ni kweli ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inashirikishwa kwenye mikataba hii. Hasara hii ya dola za Kimarekani milioni 153 ingesaidia Watanzania wangapi huko kwenye halmashauri zetu? Na ni vizuri watu wao wanaangalia, ikitokea kwamba mkataba kama huu umeingiza hasara kwenye serikali yetu, ni watu gani wameshiriki? Wakiwa wanachukuliwa maamuzi mapema, inawezekana tukaokoa fedha nyingine kwenye mikataba mingine inayokuja, na wengine wakajifunza kwamba kwa kupelekea hasara kwenye taifa, yeye mwenyewe anaweza akatolewa pale kama mfano. Lakini unaona mambo yanaendelea. Mheshimiwa Spika, mambo haya sisi bunge tumekushauri bunge lililopita kwamba ni vizuri bunge lishirikishwe kwenye mikataba hii, kwa sababu hasara inayotokea kwenye taifa ni ya wananchi wetu wanaenda kuumia. Ni vizuri kama bunge tutashiriki, yawezekana tukashauri mambo kadhaa kabla ya kupata hasara kama hizi. Mheshimiwa Spika, mfano wa pili katika taasisi ambazo zinaingiza hasara pia kupitia mikataba ni TANROADS. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida siamini kama TANROADS wanaweza wakakosa wanasheria makini wa kushauri kuingia kwenye mikataba. Na mara nyingi tunapata hasara kwenye TANROADS sehemu gani? Ni pale ambapo TANROADS wanashindwa kuwalipa wakandarasi kwa wakati. Wanasheria kama wameshirikishwa lazima washauri, Mheshimiwa Spika.
Na ukitazama kila bunge hili jambo litazungumzwa. Sasa kama linazungumzwa kila bunge, alafu tunakuja tena tunazungumza, ndio maana unarudi kule kule kwa Mheshimiwa Getere. Tunasema nini? Tunamshauri nani? Lakini kwa sababu ni wajibu wetu, tutaendelea kushauri. Mheshimiwa Spika, TANROADS peke yake wameingiza hasara ya bilioni 68.73 kwa kuchelewa kulipa wakandarasi. Hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazunguka kutafuta kwamba watoto wasihangaike kwa ajili ya madarasa, lakini kuna nyingine hasara za ajabu za kizembe tu zinafanyika kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, kuna haja ya kuangalia vizuri mikataba yote, kuna shida gani? Nani anakuwa anakubaliana na hili jambo? Nani yuko nyuma ya haya mambo yanayokuwa yanafanyika? Mimi siamini kama wanasheria wanashirikishwa kikamilifu, na kama wanashirikishwa wao wenyewe wanahusika kwenye kutuhujumu kama taifa. Mheshimiwa Spika, swala la vienge nimeshalizungumzia. Yule mkandarasi hatujui mpaka leo anawaza nini, na fedha alishalipwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 33. Yuko huko na hatujui nini kitaendelea mpaka leo, kwa sababu yeye alikuwa ametishia tishia kupeleka mahakamani, lakini sisi kama taifa tupo tu na kuna vienge havijamalizika mpaka leo. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kufanya maamuzi kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, nataka nishauri kwenye jambo hili. Ninashauri serikali ichukue hatua za makusudi kwa watendaji wote waliosababisha hasara hizo kwa makosa ya uzembe au kwa makosa ya kuruhusu kuingia mikataba kama hiyo ambayo inaleta hasara kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanapokuwa wanasikia kuna mkataba umesainiwa, wanaambiwa tu hivyo. Lakini baadaye ukija kukuta mambo yaliyopo, lile kundi ambalo linakuwepo pale wakati mkataba unasainiwa, sisi tunaamini kabla ya kusaini kuna watu wameshakaa, jopo la wataalamu mbalimbali likapitia ule mkataba, una maslahi kwa taifa? Je, ni hasara gani ambayo tunaenda kuipata kama taifa? Je, hakuna eneo jingine ambalo tunaweza tukapata fedha mpaka kuingia kwenye mkataba mbovu? Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na kwamba hatua zichukuliwe, lakini pia zichukuliwe kwa wakandarasi wote ambao wanafanya makusudi na uzembe, wakiamini kuna uchochoro wa kutokea, kwamba kuna sehemu watatokea tu. Na hii ndio maana nasema na wanasheria wanakuwa wanahusika kwa wakati mwingine, kwa sababu kama mkataba wameupitia na wanajua lazima washauri vizuri, wakiwashauri vizuri tutajua kwamba shida iko kwa wataalamu wetu na hatua zichukuliwe kwa watumishi hao. Mheshimiwa Spika, kwa sababu nimezungumzia kwenye swala la mikataba, narudia tena kusema kuna haja ya uchunguzi wa kina tunapokuwa tunaingia kwenye hii mikataba, kama wanasheria wetu au ofisi ya mwanasheria mkuu inashirikishwa kikamilifu. Naomba nihame hapo kidogo niende kwenye kamati ya LAC. Mheshimiwa Spika, katika miradi ambayo inaendelea hivi sasa kwenye halmashauri zetu ikiwemo ujenzi wa madarasa, ni jambo jema sana ambalo analifanya Mheshimiwa Rais. Lakini ukitazama jambo hilo jema, tuna mainjinia wachache sana. Wamezungumzia utumishi, changamoto ya watumishi. Mheshimiwa Spika, leo walimu wameingizwa kusimamia ujenzi wa hiyo miradi kwenye halmashauri zetu. Mwalimu anajua taaluma yake ni kufundisha. Unampeleka akasimamie jengo ambalo tena ni la pressure. Ukitazama zile fedha za COVID wote mnajua pressure iliyokuwepo kwenye ujenzi wa yale madarasa. Umemweka mwalimu. Tena kwa bahati mbaya zile kamati zote nne walimu wapo. Kwa walimu zile siku 90 zote, badala ya kufikiri kuwafundisha wanafunzi wetu, wanafikiri kuhusu miradi ya ujenzi. Na kwa bahati mbaya zaidi, yeye kwa sababu sio taaluma yake, Mheshimiwa Spika, ukitazama yale madarasa ya COVID, nafikiri wabunge wote wameshapita kwenye maeneo yao wameona. Mimi sijajua kama ni lile jina au ni nini. Mheshimiwa Spika, kabla hayajakamilika yanaufa. Unaanza kuwaza ni jina hili lenyewe COVID ndio limeendana na hii kasi inayokwenda madarasa kuharibika au kuna nini? Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kunakuwa na masharti mengi na nini, lakini ni vizuri tujue tuko hapa leo, kuna madarasa ambayo yalijengwa na wazazi wetu, yapo, yako imara. Lakini madarasa ya sasa hivi yanajengwa, yani ni kama watu hawawi na mtazamo kwamba hivi tunajenga hili darasa tukitazamia miaka mingapi mbele.
Wanatazama kumaliza, ukifika pale utaona rangi inapendeza, ndani ya miezi mitatu ufa umetokea pale, yani mambo hayaeleweki. Mheshimiwa Spika, na kama ni wajibu wetu sisi kama bunge kuisimamia serikali, kuna haja ya kuona kwamba mikopo tunayokopa tunalenga nini, tunataka kuachieve nini, tunataka kuachieve kwa muda gani, ambao tunafikiri kwamba angalau lile lengo ambalo tumelenga litaonekana kwa muda fulani. Leo tunamaliza ndani ya mwaka mmoja, hali ni mbaya, kuanzia kwenye sakafu, kuanzia ukuta. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ya pressure tuliyokuwa nayo ya kujenga madarasa, au shida ni kwa sababu wataalamu wetu hawakutosha? Tulitumia walimu wenye taaluma nyingine kuwapeleka kwenye taaluma ambayo si ya kwao, labda ndio maana hayo mambo yametokea. Mheshimiwa Spika, lakini hapo nataka nizungumze kidogo kwenye swala la watu ambao wanaitwa maafisa manunuzi kwenye halmashauri zetu. Yaani kama unavyoona changamoto hizi zingine, ukienda kwenye halmashauri, yaani kila mradi ukienda lazima utakuta kuna madudu tu kwa watu wanaitwa maafisa manunuzi. Ushauri wangu kwa serikali, kuna haja ya kufuatilia kwa kina. Je, wale maafisa manunuzi waliopo kule ni kweli wana taaluma hiyo? Kwa sababu fedha hizi zote Mheshimiwa Spika ambazo tunapeleka mabilioni na mabilioni, wasimamizi ndio hawa wanaoenda kuhusika na manunuzi. Ni kweli wana elimu ya kuweza kusimamia hizo fedha? Na kama sivyo, kuna haja sasa ya kuendelea kupitia upya, kwenda kuwatazama halmashauri kwa halmashauri, ili kama shida ni maafisa manunuzi kwamba hawapo wenye sifa, serikali ifanye kazi ya ziada ya kuwaajili hao kwanza, kwa kuwa wao ndio wanaokwenda kuhusika na manunuzi ya kila kitu. Mheshimiwa Spika, kuna wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema hapo kwamba ni vizuri yale mabaraza yanapokutana, kamati za fedha, wabunge wahusike. Muda mwingi tuko hapa bungeni. Sasa ulipokuwa unazungumza asubuhi kwamba na nyinyi wabunge muone huko mnakotokea, kiukweli hali ni mbaya. Na ukifika huwezi kuambia mlipopita hapa mkufanya vizuri, watakushangaa. Kwa hiyo kwa sababu wewe unaingia automatically kwenye kamati hiyo, inabidi uliache tu lipite liende, Na kwa mazingira ya kawaida kwamba wewe huwezi kusimama mle ukaanza kukosoa. Sasa wewe ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango, lakini hukuwepo wakati hilo jambo linafanyika. Mheshimiwa Spika, naomba na hilo jambo mliangalie tena, kwa sababu tukipunguza hayo mambo wenyewe kule, hapa tutapunguza mambo mengine ambayo hayana sababu. Wabunge tutakwenda huko sisi wenyewe kwenda kusaidia haya, baadaye kuja kuleta hoja nyingine ambazo hazina sababu ya kuwepo hapa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninashukuru sana kwa nafasi.